Moja kati ya stori ambayo imekuwa hits sana kwa siku za hivi karibuni hususan katika vilabu vya ligi ya soka Tanzania bara, hapa nalenga zaidi mabingwa mara ya 30 ama mara ya tatu mfululizo wa ligi ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, hapa zungumzia klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa. Basi ni swala la tetesi za usajili ambapo moja kwa moja mchezaji anayekwenda kumaliza mkataba na akiwa top scorer ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa bwana Stephane Aziz Ki anataja kwenda kumaliza mkataba wake na then hajaongeza mkataba mwingine wote. Na hii kutokana na kwamba maslahi bado mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa mujibu ambazo taarifa zinazidi kuenea enea, kwa maana Stephane Aziz Ki hajaongeza mkataba wowote. Hii kutokana na kwamba kuna klabu ambazo zimeweka mpunga mwingi na mpunga mrefu. Klabu kama Mamelodi Sundowns inatarajiwa kuweza kunasa zaidi na mchezaji huyo, yani inawania kitu bila kusahau Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini pia bila kusahau klabu ya soka Zamalek yenye pia wanataja kuhitaji saini ya mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Taarifa inayohusu mchezaji huyo na yeye amezungumzia nini kuhusu kuelekea ndani ya kikosi cha klabu soka Yanga msimu unaoweza kufuata, basi wewe ungana nami hapa hapa Lujiwa Talent. La kama ndio mara ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matokeo na matukio yote yanayohusu michezo duniani au ulimwenguni wote kwa ujumla. Asante sana. Moja kwa moja tutakwenda kwenye taarifa hiyo. Kumbuka mchezaji huyo bwana Stephane Aziz Ki alijiunga na klabu ya soka Yanga kama mchezaji huru akitokea katika klabu ya soka ASEC Mimosas mara baada ya kuweza kumaliza mkataba wake wa miaka miwili na kasaini mkataba wa misimu miwili, msimu ulioweza kupita 22 23 na 23 24, na hatimaye kuweza kuisaidia klabu ya soka Yanga katika mambo mbalimbali. Kwa hapo ameivusha klabu ya soka Yanga mara kadhaa hususan katika msimu uliopita dhidi ya klabu ya Africain na kufunga bao muhimu, na amekuwa akifanya hivyo hususan katika msimu huu, na amekuwa ndio mchezaji tegemezi zaidi na anataja kwenda kuwa MVP wa ligi ya soka Tanzania bara. Lakini moja story ambazo wana Yanga hawataki kuzisikia, ingawa wanaamini hata kama akiondoka bwana Stephane Aziz Ki basi kuna proper replacement itaweza kuja, basi ni kwa huyu mchezaji Stephane Aziz Ki. Lakini watu wengi hata yeye mwenyewe pia Stephane Aziz Ki anaonyesha kufurahia zaidi maisha Tanzania tofauti na huko kwingine ambako alishawahi kupita hapo awali ama hapo kabla. So moja kwa moja atakwenda kukupa taarifa ya Stephane Aziz Ki ambaye yeye aliweza kuiandika, hususan maana taarifa hizo ziliweza kuanza kutajwa muda mrefu tu za kuondoka mchezaji huyo. Hapa alipakia bwana Stephane Aziz Ki katika ukurasa wake wa Instagram mara baada tu ya kumalizika kwa mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns ya mtoano, na hatimaye akaja kuandika taarifa ambayo ilikuwa imejitosheleza, haihitaji kuwa akizungumza mara kwa mara. Taarifa inasema hivi, lakini pia nitaanza kusomea kwa Kiingereza kwanza, alafu then baadaye nitakuja kusomea taarifa kwa Kiswahili. Anasema hivi: When we win we say alhamdulillah, in defeat it will be the same alhamdulillah, because we came here with our heads held high and we will live with our heads held high. I am proud of everything that we are currently achieving. The technical staff, the managers, and we, the players, we have shown that we are a team and a very good team. A team which has the ambition to bring this club back to the highest African level. Today, unfortunately, this was not the case, but we will not give anyone a chance to make us doubt the strength that Yanga has a team and supporters. Once again, you supported us from everywhere you traveled, from all places in Tanzania to be present for this match, and I think you left with a pride that you are players we give everything because that we akisema everything we giving we because anasema everything because playing Mamelodi is not easy things, but we were present during the two matches and we showed our ambition to go far. No matter the obstacles that we have in our way, we will get this because we are a strong team and will magnificent supporters. This season has not been, but we will come back stronger and we will learn from our failures today and to get there tomorrow. I am destroyed at the idea of not being able to help the team go further, but I always thank God in good and bad times, because the alone is the master of everything, and you, my teammates, know that.
I am all proud of you, and as I said, we will never lower our heads before no matter what team we face. We didn't lose, yes, but we are going out with our heads held high because we are great and we are going to work to achieve our goals next season, inshallah. I thank all the people who make this trip and the president of the country for the commitment and the means put at our disposal so that we will give the best, know that we came as a warrior and we will return to Tanzania as a warrior, but with many lessons to bring even more our contributors to this magnificent, magnificent countries next year, inshallah. Hiyo ilikuwa ni katika posti ya Kiingereza. Sasa nitakusomea kwa Kiswahili kwa wale wanaoelewa Kiingereza basi tuelewe hivyo, lakini kwa wale ambao hatuelewi Kiswahili, hatuelewi Kiingereza, tunafahamu Kiswahili tu tukizana, nasema tukishinda tunasema alhamdulillah, na kwa kushindwa pia tunakiwa tunasema alhamdulillah, maana tumekuja huku tukiwa tumeinua vichwa vyetu juu na tunaondoka tukiwa tumelaza ama tumeinua vichwa vyetu chini, lakini nasema tukiwa tumeinua vichwa vyetu juu na tunajivunia tu kila tunalolifanya kwa sasa. Kwa sasa benchi la ufundi, wafanyakazi, mameneja na sisi wachezaji tumeonyesha kuwa sisi ni timu na ni timu kubwa sana, timu ambayo ina nia kuzirudisha klabu hizi katika kiwango cha juu zaidi Afrika. Leo kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, lakini tutafanya hivyo. Tusimpe mtu nafasi ya kutufanya tutilie shaka nguvu alionayo Yanga kama timu na wafuasi. Kwa mara nyingine tena mlituunga mkono kutoka sehemu zote mlizosafiri, kutoka sehemu zote za Tanzania, kuwepo kwenye mechi hii na nadhani mmeondoka kwa fahari kwamba wachezaji wenu tunatoa kila kitu kwa sababu ya kucheza kwa sababu kucheza na Mamelodi sio jambo jepesi, ila tulikuwa wakati wa mechi mbili tulikuwepo wakati wa mechi mbili na tulionyesha nia yetu ya kufika mbali bila kujali vikwazo tulivyonavyo kwenye njia yetu. Tutafika kwani sisi ni timu imara na yenye wafuasi wa hali ya juu. Msimu huu haujawa mzuri, lakini tutarudi tukiwa na nguvu zaidi na tutajifunza kutokana na kushindwa kwetu ama kutokana na kushindwa kwetu leo na leo kufika huko kesho. Nimeangamizwa kwa mawazo ya kushindwa kuisaidia timu kufika mbali, yani ameumizwa kwa mawazo kwa timu kushindwa kufika mbali, kuisaidia timu kufika mbali zaidi, lakini kwa kuwa namshukuru Mungu katika nyakati nzuri, nasema lakini huwa namshukuru Mungu katika nyakati nzuri na mbaya, kwani yeye peke yake ndio mtawala wa kila kitu, na nyinyi wenzangu mnajua kuwa mimi najivunia nyinyi na kama mlivyosema hatutawahi kuinamisha vichwa vyetu kabla hata tukikutana na timu gani. Hatukupoteza ndio, lakini tunaenda ama tunatoka nje tukiwa tumeinua vichwa vyetu juu, maana tupo vizuri na tunakwenda kutimiza malengo yetu msimu unaoweza kuja insha Allah. Nawashukuru sana watu wote mliofanya safari hii pamoja na rais wa nchi kwa kujitolea kwa namna yeye alivyoamua kujitolea. Lengo letu ni tujue vyema kuwa tulikuja kama shujaa na tutarudi Tanzania kama mashujaa, lakini tukiwa na mafunzo mengi ya kuleta mchango zaidi, mchango wetu zaidi katika haya nchi nzuri. Mwaka ujao insha Allah tutakwenda kupambana zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya mchezaji Bwana Stephane Aziz Ki akionyesha kwamba msimu huu imeshindikana, basi msimu unaokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asingesema hivyo aliyakuwa anajua kwamba mkataba wake unakwenda kuisha na mazungumzo yao yanakwenda tofauti, basi anajua kabisa kinachoenda kutokea ni kuongeza mkataba mpya, na yeye yuko tayari kuendelea kujiunga ama kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa. Kwa taarifa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji Bwana Stephane Aziz Ki ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa sababu hii ni timu ambayo imemfanya aendelee kufurahi zaidi, aendelee kuonekana yuko juu zaidi. Kuna posti nyingine ashaizungumza, naam, hata kama itawekwa hela kiasi gani kuhusu timu zingine, lakini bado anaamini ana nafasi ya kufanya vizuri ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hususan kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Haya ni maneno ya mchezaji Bwana Stephane Aziz Ki. Wewe kama shabiki wa soka tuandikie kwenye comment hapo chini, umeionaje posti hiyo ama unaonaje maneno ya Bwana Stephane Aziz Ki kuendelea kubaki, ama unawapaje sasa hapa viongozi wa Yanga wamuache Stephane Aziz Ki aendelee na safari, then utafute mchezaji mwingine ataweza kuziba nafasi ya mchezaji huyo? Weka kwenye comment hapo chini, ama Kama inawezekana kubaki iwe hivyo, wote wanajia kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment, ujue kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matokeo yote yanayohusu michezo hapa hapa Rujewa Talent. Asante.